Kwa mara nyingine tena Mange Kimambi ameizungumzia ishu ya Wema Sepetu kuhusiana na gari. Unafahamu kipindi cha kati hapo ilikuwa ndio main story kwenye mitandao ya kijamii mara tu baada ya Aristote kuanzisha stori zake, huku akimponda Wema Sepetu kwamba ni mtu ambaye amefulia, Irene Uwoya anatumia nini range sijui ama sijui mavitu gani, lakini yeye Wema Sepetu ana request Uber. Sasa imekuwaje mpaka amedrop kiuchumi kiasi hiko? Wema Sepetu alikuja akalia kweli, akafunguka akasema, jamani, hata kama ndiyo kweli it has been 2 years na request Uber, lakini nimeshawahi kuja kuomba chumvi kwako, nimeshawahi kuja kuomba msaada wote kwako, kwa naomba mniache. Kuanzia hapo Wema Sepetu hakuweza kuzungumza chochote kile. Baadaye tukaiona kesi, baadaye tukasikia tetesi kwamba Wema Sepetu ameonekana na Aristote Central Police. Sasa sijui ilikuwaje, lakini pia sheria za issue za unyanyasaji wa kimitandao zilikuwa zinalazimu mtu yoyote atakayefanyiwa issue hiyo basi faini ya milioni 5, lakini pia anaweza pia akatumikia hata anaweza akatumikia kifungo, lakini pia na faini hiyo ya milioni 5. Watu wakasema ina maana hapa yeye Wema Sepetu ana haki zote za kumfungulia mashtaka ama kesi ya Aristote. Sijajua iliishia wapi, na kampeni ama michango ya kumchangia gari bidada Wema Sepetu tayari ilishaanza. Director Joan mpaka leo hii hajatupa mrejesho wa kiasi gani ambacho kilipatikana. Sasa sijui walistopisha ile issue ama ni vipi, maana kuna watu ambao kweli kabisa walikuwa na mapenzi mema na Wema Sepetu akahitaji kumchangia, lakini kuna wengine walikuwa wanasema sasa achangiwe yeye iweje kwa mfano, na akiwemo Mange Kimambi akasema kabisa kwamba huo ni ujinga. Mtu wa kuchangiwa kabisa hapa ni Wastara, japokuwa kipindi kile naye nilikuwa nasema kwamba hapasi kuchangiwa, lakini unapomleta Wastara, for example ukiwaleta watu wawili hapa, Wastara na Wema Sepetu, mimi nitasema Wema Sepetu aachwe ila Wastara aweze kusaidiwa. Kwa nini mnamsaidia ama mnamchangia mtu mwenye yani hana shida yoyote, of course si mlemavu si nini, na mtu hauwezi ukajua ni sababu gani yeye alomfanya a request Uber ama asiwe na gari, pengine hajapenda kwa wakati huu ama hivyo. Unaona mengi sana aliyazungumza Wema Sepetu, lakini Mange Kimambi ila zaidi alisimamia pale ambapo yani alikataa kabisa michango iweze kuchangwa, na akawalaumu sana watu ambao wapo karibu na Wema Sepetu kwamba wanamtumia vibaya Wema Sepetu, sio kwa maslahi nini, yani vingi sana alivizungumza, positive na negative. Leo hii pia amekuja na ujumbe kuhusiana na hiyo issue. Yule yule aliyetaka Wema Sepetu asichangiwe, leo hii amekuja kusapoti. Na hapa watu wanamuuliza, mbona kipindi kile ulisema 1 2 3 mpaka ukasababisha watu waache kuendelea kumchangia wengine? Unaona, wale ambao walikuwa na spirit waliendelea, lakini wale wengine ambao walikuwa na kuamini wewe katika kitu ambacho unakifanya hakuendelea kumchangia. Unaona? Sasa leo hii inakuwaje unasema tena tumsapoti? Alichokifanya yeye Mange Kimambi right now, ameweza kupost hiyo clip ambayo inamuonyesha Wema Sepetu akizungumza. Of course now amerudi rasmi kwenye Cooking with Wema Sepetu katika season nyingine kabisa ndani ya mwaka huu hapa. Sasa kuna kikripu fulani ambacho alikiachia siku ya jana. Mange Kimambi ndo akakiposti kwa akasema, sasa tuacheni unafiki. Wale ambao mnahitaji kumchangia gari, sijui pesa aweze kununua gari, bora hata mumsupport katika shughuli zake anazozifanya ili mradi aweze kujipatia kipato. Yaani kwamba unachokifanya wewe ndio una support. Kama ni hii Cook with Wema Sepetu ama application ya Wema app hiyo, ina maana unachokifanya una download, unalipia, hiyo ndio njia ya kumsupport yeye aweze kufikia malengo yake. Akafanya kitu kama, akasema kitu kama hiko. Alichokifanya Mange Kimambi aliposti video then akaandika, sasa Watanzania tuache unafiki. Mlikuwa mnasema mnataka kumchangia gari, alafu baadaye mje kumsimanga nalo. Sasa hii ndo nafasi ya kumsaidia afikie malengo yake bila kusimangwa. Now this is how you support her properly. Yaani robo tu ya followers wake wakilipia subscription ya app yake, hanunui gari tu bali ananunua na nyumba na hatoka kusimangwa, maana hii ni kazi ya mikono yake. Yaani nusu ya followers wake mkilipia app yake, hata kama mwezi mmoja tu, Wema anakuwa milionea, na wengi wenu ni wanafiki tu. Mimi nimeshalipia subscription ya Wema app na wewe bado unasubiria nini? Fanya kuswipe uone malipo yangu yamepokelewa. Hata besties wakicheki huku kwa system watakuta dada wa taifa nimeshalipia Wema app, nimekaa mkao wa kula nasubiria episode mpya. Kama kweli huyu ni last born wa taifa na ni Tanzanian sweetheart, kalipieni app yake muonyeshe kweli mnapenda, sio kutaka kumpa misaada ya kimasimango. Wema sio mtu wa kupewa msaada, ni mtu wa kusapotiwa kwenye kazi zake. Kulipia app yake ndo kuonyesha kweli unamsapoti Wema. Bestizo, nimelipia ile app ila app haifunguki. Sioni content na mie nakuwa mlalamishi kama wateja wangu wa app. Ila it doesn't matter to me, nione content nisione, I just wanted to support her. Kulipa kwanza, hayo ya kuona content baadaye. Akamalizia kusema Wema Sepetu nakupendaga sababu we ni mwelewa sana. Hata nilivyosema watu wasikuchangie ulinielewa naongelea nini. So wala hukuninunia ingawa fans wako walinuna. Lol, akamalizia hivyo. Kwa hiyo hapa anawaambia Watanzania waache unafiki, kwa sababu light kama wangetoa pesa zao wakamchangia Wema Sepetu na gari kweli Wema Sepetu akalipata kutokana na pesa za mashabiki waliomchangia, basi hakika angesimangwa nalo. Unajua vile mtu anakusaidia afu baadaye anatangaza kwamba ile hela ile nimeifanya mimi. Yaani automatically mwenyewe tu unajisikia vibaya kwamba sasa kama mtu huyu alinifanyia kitu hiki, kuna sababu gani ya yeye kuipeleka public ama kutangaza kwamba 1 2 3 nilimfanyia, yani haya mambo nilimfanyia. Kwa hiyo hata kwa upande wake yeye Mange Kimambi ameona ni sawa, ni bora hata aweze kupewa support kuliko kuchangiwa. Yani Wema Sepetu hahitaji, Wema sio mtu wa kupewa msaada, ila ni mtu wa kusapotiwa kwenye kazi yake. Na yani ili ionekane kwamba yani ni hata kama pesa ikipatikana kaweza kununua gari, lakini ni kutokana na kazi ya mikono yake. Kwamba buku yako tu pengine hata sio hela nyingi, ila nusu ya followers wake ama robo ya followers wake wote wakalipia subscription, basi Wema Sepetu atakuwa amefika pazuri sana, na sio kununua gari tu, bali anaweza kanunua hata nyumba na kuacha kusimangwa, kwa sababu inakuwa ni kazi ya mikono yake. Kwa bado anasimamia pale pale kwamba Wema Sepetu si mtu wa kuchangiwa, ni mtu ambaye kusapotiwa kwenye kazi zake. Na ndio maana utakuta kuna mwingine akihitaji kufanya kitu kwa mtu fulani na anaona kabisa kwamba huyu mimi ili nisimsaidie tu leo, basi ngoja nifanye kitu ambacho kitakaa kwake milele. Kwa maana kwamba unahitaji pesa kwa ajili ya kununua 1 2 3 au una kitu cha kukuingizia kipato. Sasa kwa nini mimi nisikupe wewe pesa ya mtaji ukafungua kitu ambacho kitakuwa kuna kuingizia pesa kila siku, ili haya masuala ya kuwa ombaomba ya kuache? Ndo kitu ambacho anakimaanisha hapa Wema Sepetu. Kwa maana kwa, I mean, ndo kitu ambacho anakimaanisha Mange Kimambi. Kwa maana kwamba anahitaji Wema Sepetu aweze kusapotiwa kutokana na kazi za mikono yake ama kwa kazi za mikono yake, na sio kutoa pesa mfukoni kwako na kumkabidhi yeye mkononi, papo Wema chukua hiyo. Hiyo inakuwa ni ya masimango baadaye. Lakini ukifanya kitu kwa ajili yake ama ukaanzisha kampeni kwa ajili yake kwamba tunafanya hiki kwa ajili yani hii ni mtaji. Anzisha kitu ambacho kitakuwa kinakuingizia kipato wewe endelevu. Kwa hiyo ndo hivyo, Wema Sepetu ana hiyo application yake, na bila shaka ndo sehemu ambayo ameinvest. Hivi lile duka sijui bado lipo la pale Kinondoni la nguo za watoto ama ni vipi? Sijalisikia kitambo kweli, lakini hii application ya Wema Sepetu ndo mara nyingi amefocus nayo. Okay, yeye anakuambia kwamba tayari ameshalipia la contact azioni. Lakini nimeona pia comment ya Bestizo ambaye ni director wa Wema Sepetu kwenye hiko kipindi cha Wema App, amezungumzia hiyo issue kwa maana kwamba kwa sasa hivi hatuweza kuona content kwa sababu kuna mabadiliko ambayo wameyafanya. Wameyafanya. Sasa comment zinasemaje? Huyu hapa alikuja ka comment akasema mimi nimeshalipia nipo Canada. Mwingine akasema sawa dada wa taifa. Wolper akaja akaweka kimoji cha makopa. Mwingine akaja akasema kwa Wema Sepetu mimi nipeni namba ya malipo tu, bila hapo mimi nalipa tu. Mange akamwambia sasa nani akupe namba ya malipo? Ingia kwenye app yake utapata namba ya malipo. Huyu anasema tatizo kule hakuna umbea, mambo ya mapishi hata sisi tunaweza pia. Mange akamjibu akamwambia sasa mmeanza visingizio. Wakati mliposema mtanichangia gari kulikuwa na umbea, angewapa? Yaani watu wameshaanza tu kusikia kwamba okay, mumsupport kupitia application yake, wanaanza kusema kwamba kule hakuna umbea. Sasa ina maana of course kila mtu ana hobby yake, kwamba anafuata kile kitu ambacho yeye kitamweka kuwa fun, yani kitamfurahisha, lakini pia kitamfundisha. Pengine hayuko interested na mambo ya mapishi, lakini ukiachana tu na mambo ya mapishi, kile story sio kwamba anaelekeza kwamba ukitaka kupika pilau weka 1 2 3, ila anakuwa anapiga story na watu na unakuwa una gain ama unakuwa unapata unafahamu vingi sana, na story nyingi sana tumepata kuzijua ama zimetrend kupitia hii application ya Wema Sepetu. Kwa ni kama entertainment fulani pia hivi ambayo anaifanya apart from kupika tu kama ambavyo watu wanaitafsiri. Kwa Mange amempa kichambo huyu mtu na kumwambia sasa mmeanza visingizio, wakati mliposema mtamchangia gari kulikuwa na umbea, angewapa? Okay. Huyu kwa alikuja akacomment akasema alafu app Yake hata niambiwe nilipe mara 5 mfululizo, I do cause I love her. Huyu anasema kwani wewe Mange ukisema kitu utakiwi kupingwa? Mwingine alikuja hapa akasema wanawake tuinuane, nimekupenda zaidi. Ukitaka kumsaidia hata mwanao mshauri afanye kazi, please jiungeni. Huyu anasema mastaa wa Bongo hawanaga die hard fan bali wana wafuasi. Huyu anasema tena tunanuna lolo, msemage yule aliyecho. Anyway. Mwingine alicomment hapa akasema kwamba wako wahitaji, wagonjwa, wajane, yatima, uanze kumchangia mtu mwenye uwezo somehow. Huyu anasema kwani mbona watunza hazina kimya? Huyu alicomment akasema kwamba huyu dada ana hela bwana, mimi siamini kama hana. Ni vile hajionyeshi tu siku hizi, lakini ipo siku atawa surprise hapa hapa. Alafu kuwa na followers wengi haimaanishi wote ni fans wako, wengine ni maadui kabisa, wanakufollow wapate umbea tu, hamna kingine. Ndo hao. Hiyo inaitwa ni nini? Mafokoro sijui kitu kama hiko. Huyo anasema kwamba alicomment hapa akasema jamani, kweli nampenda Wema Sepetu ila kwa kweli siwezi. Ada ya mtoto wangu ya shule sijui naipata wapi. Mkimaliza kumchangia mnichangie na mimi ada ya mtoto wangu. Mange akamwambia hiyo sio kumchangia, hiyo ni kusapoti juhudi za mtu. Kama hutaki kusapoti kaa kimya, ila usiongee upumbavu. Huyo anasema hivi, sikia, hivi hii silka, anyway, anakwambia kwamba hii ina maana mpe jembe akalime, usimpe chakula. Of course, yeye anasema gari ya Miss Tanzania kaipeleka wapi? Mwingine Bestizo sasa akaja akajibu hapa, akamjibu Mange akamwambia da, asante sana dada wa taifa, ni kweli tumehamisha contact, kwa sababu Mange Kimambi alikuwa anasema kwamba amelipia hapo imefunguka, lakini contact hazioni kwake, doesn't matter. Lakini pia alikuwa anazungumza kwa habari kwamba nimelipia, lakini hakuna vitu ambavyo vinaonekana. Sasa Bestizo amekuja kutoa ufafanuzi akasema da, asante sana dada wa taifa, ni kweli tumehamisha contact kwenye app mpya ambayo tayari imeshaenda Play Store, App Store, App Store. Tunaisubiri iwe live. Hivyo wenye app yetu ya zamani hawataona contact zikiplay ikiwemo na wewe. Hadi hii app mpya itoke muda wowote kuanzia sasa ikaenda hewani tutawajuza. Asante kwa support yako ya kweli Mange Kimambi, hata sisi tumelipia Mange app, usijisahau. Huyu akasema kwamba mwingine alikuja hapo wakakomenti wanasema kwamba mimi mbona mimi nimelipia app yako afu bado inanisumbua. Of course wanalaumu app ya Mange Kimambi, lakini in short Mange Kimambi alichokifanya hapa ni kumsupport Wema Sepetu, japokuwa mara ya kwanza alikataa asichangiwe, kumbe alikuwa na maana yake kwamba unapohitaji kumsaidia mkulima basi mpe jembe, unaona, lakini usimpe chakula. Yani mkulima mpe jembe akalima, lakini usimpe chakula, kwa sababu yani support juhudi zake, kwamba umeona kabisa kafikia hapa, amekwama hapa, basi ngoja ni support katika ile kazi anayoifanya ambayo itaendelea kumpa kipato endelevu kuliko mimi leo nimpe 5,000 siku mbili tatu imeisha afa anakuja tena kuniomba ama ni vipi. Lakini apart from hiyo, yeye anakwambia kwamba Wema Sepetu sio mtu wa kuhitaji msaada, ila ni mtu ambaye anahitaji support kutoka, yani ni mtu ambaye anahitaji support kwa kazi yake, kwa sababu unapomsaidia mtu akafanya kitu kwa pesa ambayo umempa wewe, masimango ni lazima yawepo. Kwa Mange Kimambi ametoa ufafanuzi, lakini anatuambia hata baada ya kusema vile mara ya kwanza kwamba Wema Sepetu asichangiwe nini nini, bora hata Wastara, anakuambia Wema Sepetu alimuelewa na wala hakumnunia, ila tu mashabiki zake ndo walibeba mabango kuzungumza 1 2 3, lakini sio kesi. Wewe umemwelewa vipi Mange Kimambi? Je, ni mtu ambaye anamtakia mema Wema Sepetu ama ndo vile tena? Anyway, utaniambia hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary Joseph.